Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu wanahabari, kwanza nitumie nafasi hii kuwashukuru sana kwa kuja katika ofisi hizi za Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA mkoa wa Mwanza leo mwaka 2022. Tunawashukuru kwa sababu nyinyi mmekuwa nasi kwa muda mrefu, ni wadau wetu, lakini nyinyi ni sikio la wananchi wa mkoa wa Mwanza na Tanzania kwa ujumla. Lililofanya tuwaiteni leo ni kutaka mtusaidie kupaza sauti na kufikisha habari hizi kwa Waislamu wa mkoa wa Mwanza, wa Tanzania wa mkoa wa Mwanza bila kujali imani na dini zao, lakini wa Tanzania kwa ujumla. BAKWATA mkoa wa Mwanza, kama mnavyojua, ni chombo kinachosimamia Waislamu katika mkoa wa Mwanza, na ilivyo Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA, tunazo sherehe mbalimbali ambazo BAKWATA imejiwekea katika katiba yake ambazo ni maadhimisho mbalimbali. Miongoni mwa maadhimisho hayo au sherehe hizo, miongoni mwayo ni sherehe za kusherehekea mazazi au uzawa wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kama mjuavyo, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiyo kiongozi mkuu wa Waislamu duniani. Miaka 1400 iliyopita Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alizaliwa katika mji wa Makka, kwa sasa ni nchi ya Saudi Arabia. Na baada ya kuzawa kwake Bwana Mtume, miaka 40 baada ya kuzaliwa akatumwa kuwa mtume wa umma. Sasa tumekuwa na ada kama wanavyofanya Waislamu wote duniani na kama wanavyofanya Waislamu Tanzania. Mtakumbuka mwezi mmoja uliopita tumefanya maadhimisho kitaifa ambayo kwa kalenda ya Kiislamu hufanyika mwezi 11 mfungo 6. Kwa hiyo maadhimisho hayo kimkoa, hasa katika mkoa wa Mwanza, yalikuwa hayajafanyika. Mmesikia mikoa mbalimbali ikifanya, basi na mkoa wa Mwanza imepangwa ama tumepanga kufanya maadhimisho hayo, sherehe hizo za kusherehekea mazazi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ifikapo tarehe 26 ya mwezi huu wa 11 mwaka 2022. Sasa kwa kawaida Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA mkoa wa Mwanza tuna utaratibu wa kuangalia mambo mbalimbali ili kuendea vitu vikubwa na sherehe kubwa kama hizi. Kama mjuavyo, ndani ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA mkoa wa Mwanza tuna mchakato mkubwa wa ujenzi wa vituo vya afya, kila wilaya kujenga kituo kimoja cha afya, na mchakato huo unaendelea, na alhamdulillah baada ya mwaka mmoja wa juhudi hiyo tumekamilisha boma kwa maana la OPD, jengo la wagonjwa wa nje kule Kiseke, na Misungwi kuna kazi inaendelea, Sengerema kazi inaendelea. Kwa hiyo maulidi haya ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kusherehekea mazazi yake tumeona yawe ni maulidi ambayo pia yatawaeleza umma wa Waislamu na wasio kwa Waislamu juu ya hatua mbalimbali ambazo tumefikia katika mpango huo na mchakato huo. Sasa maulidi yetu yatakuwa na vitu mbalimbali, lakini kama mjuavyo, nchi yetu, mkoa wetu, tumekuwa ndani yake kuna mambo madogo madogo ambayo inabidi nayo yashughulikiwe kikamilifu. Kwa maana hiyo,